Mtazamaji wa NasoTv, mechi imemalizika Dar es Salaam Derby, Young Africans dhidi ya Azam FC, na wenyeji wameondoka na ushindi kwa magoli 3-2. Mmoja wapo ambaye amewapa magoli matatu ni Stephane Aziz Ki, boy from Burkinabe. Mashabiki wa Young Africans wametoka kwa furaha tele. Je, wana lipi la kuzungumza mara baada ya mechi kumalizika? Mbele yako ni shabiki wa Young Africans Kamuso Koyanga. Eh bwana baba, shwari.
Yepo baba la baba.
Yechi yechi.
Yechu.
Bwana hii sasa hapa tuzungumze kwanza sasa mechi imemalizika pia. Ushindi umeupokeaje kwanza?
Ushindi umepokea kwa mikono miwili. Yeah, unaambiwa kama una geto onyesha funguo kia Azizi leo kanionyesha funguo wa kufungulia Azam. Yeah, ina maana hapa naenda kulala unono. Yaani kwamba nimefurahi sana kupitiliza kwa sababu kwanza kocha akasoma mchezo. Baada ya kumrusha Pacome katikati pale ikawa ni balaa nzito kipindi cha pili. Kwa hiyo yani furaha nilionao leo haizuiliki kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyoipenda Yanga leo imenifurahisha sana baba. Kwa sababu ni dabi ya tuseme ni dabi ya Dar es Salaam. Yeah, mkubwa.
Sasa kwa rekodi pengine leo mmeendeleza tusema mmeendeleza ubabe sasa. Pengine tumzungumzie Stephane Aziz Ki. Una lipi la kuzungumzia Stephane Aziz Ki?
Zaki sio yani yule pale ni international players, ndio maana international player, ndio maana anakuokoa kwa mechi ya leo jinsi ilivyokuwa na uzito. Mechi ilikuwa na uzito, alafu cha pili refa mwenyewe alizingua kidogo, sema ndio hivyo mapungufu, kila binadamu ana mapungufu yake, lakini refa kazingua kwa sababu kuna faulu nyingi, kuna penalty katunyima, kuna faulu mbili za Kia Azizi za live ambazo za kuweka pale mpira utengo, lakini kapeleka game.
Alizingua wapi?
Kwa hiyo kwa ndio hivyo kwamba tuko tunatoka na matokeo mengi, amepunguza goli zilikuwa 5 6, lakini kutokana na refa kaamua hivyo, ndio hivyo, hatuwezi kubishana, ndio hivyo maamuzi yake.
Kwa tunasema sasa ule ubishani wa kwamba Chama na Stephane Aziz Ki unaisha leo sasa.
Bwana wewe unafanyisha vitu vingine, Chama unafanyisha mtu mguu mmoja mfupi mwingine mrefu, unafanyisha na mtu aliyekamilika bwana. Usitake dhambi ndugu yangu. Yaani Kiazi sio kufananishwa na Chama, Chama yani ashazeeka. Kwa sababu angalia maajabu aliyofanya leo, kapiga hat-trick kwenye mechi ngumu, mechi ya dabi kama leo, kwa sababu sasa hivi Azam ndo wapinzani wetu. Simba siwezi nikasema ni mtani wangu mimi. Mimi mtu Azam ndo mtani wangu kwa sasa.
Sasa hivi sasa kuanzia leo.
Kuanzia sio kuanzia leo, yani tulishasemaga hivyo. Kwa hiyo ni uendelevu ndo tunaendelea sasa hivi.
Vipi sasa wenzako tukizungumza sasa mechi ya kesho bana, vipi wanapaki basi kweli?
Ya, wale mimi adui yangu siku yote namuombea njaa. Akipigwa hata 70 50 itajua mwenyewe, kwa sababu kila mtu apambane na lake, kwa sababu yule hawezi kuniambia mazuri na mimi siwezi kumwambia mazuri. Yeah, mimi kweli nikiambia Simba mazuri nitakuwa mnafiki. Mimi moyoni kwangu nishasema kabisa, ukiniwekea Simba na andazi, nachagua andazi.
Na andazi.
Uchagua Simba na Ndazo unachagua?
Andazi. Yeah.
Ina maana sasa hivi mtani wenu sasa hivi unaoshindana naye kwenye ligi ni Azam, sio Simba tena.
Yeah, ni Azam ndo kidogo ana ushindani. Simba ana ushindani gani ndugu yangu? Amejaza wazee pale. Sisi tunapenda vijana, sisi tuna vijana ambao wanachemka, damu inachemka. Sasa wazee wa nini? Simba amejazana wazee watu. Boko mzee. Nani?
Chama mzee.
Chama mzee. Yaani wote Shabalala. Nani huyu? Kapombe, wote madingi. Sasa wa nini hao ndugu yangu?
Sasa yule ambaye alikuwepo kwenu akaenda kule alisema kwamba asipowafunga leo anastaafu mpira, Feitoto.
Ndio hivyo Mungu kamuumbua.
Itajulikana.
Mumeona leo kwanza baada ya goli la pili kufunga nani ule?
Kwa penalty.
Huyu kwa penalty nani wao?
Prince Dube.
Dube alikuja akaja kutuzia kisi mashabiki ambao tumemlelea toka akiwa mdogo.
Anatuambia imeisha.
Amekuja Zanzibar na yeye ndo mchezaji wa kwanza kulipwa mshahara mkubwa Yanga kwa wazao, amelipwa milioni 4.
Kubali.
Leo hii anatoka kututigeli, atufanyie imeisha.
Anatuambia imeisha.
Sisi tumemlea, sisi tumempa laana ule pale, ataomba kuondoka Azam.
Imeisha. Imeisha.
Bwana.
Yeah.
Ina maana yani kwa hiyo ina maana kufanya hivi ni kwamba
Yani kwamba imeisha, imeisha, yani imeisha, yani sisi tumefungwa.
kubali.
Yeah.
Na Mungu kamuumbua.
Na Mungu kamuungua, na bado alivyosema, amesemaje? Amesema
Amesema kwamba asipofunga Yanga anastaafu mpira.
kauli zingine ni laana. Umeona, anajitakia laana mwenyewe kwa sababu Yanga yenyewe ndio imemlea. Alafu leo hii unakuja kuwatukana. Vitu vingine atakiwa ujifunze, uangalie ulikotoka na unakoelekea. Muangalie yani Kibangala ameondoka Yanga hajaongea chochote. Amekuja uwanjani ameonyesha nidhamu, tumempigia pigia makofi kwa sababu ni mchezaji ambao anajielewa. Lakini Feisal angeondoka kwa uzuri, kwa makubaliano, lakini leo anashindana na rais wetu, rais aliyemlelea, ndio laana zinazomtokea sasa hivi.
Baada ya hapa sasa mnaenda kucheza na Singida Big Stars, pengine una lipi la kuambia?
Singida ni kama mwembe wangu wa uani tu, ukidondoka na uokota. Kwa hiyo hilo sio swala, ni swala rahisi sana.
Mtoto wa mdogo na baba mkubwa.
Mtoto baba mdogo na baba mkubwa.
Mechi ya tarehe 5.
Biriani.
Tarehe 5 mnakutana na mnyama baba.
Na mnyama gani bwana? Mnyama nini? Mnyama mwenyewe ana meno.
Mnyama ameingia kwenye tenki la nani?
Yeah. Mnyama anaenda kupigwa 6.
La wana wa Waarabu.
6. Tarehe 5.
Kesho kwanza.
Ah, kesho.
Akija amelegezwa na mimi nagonga tena nne.
Nagonga kwenye mshono.
Maana kesho pale Misri pale achomoke.
Huwezi amini babla anakula nne kule. Yeah.
Utani.
Serious.
Kikosi chote kile.
Nakwambia mjomba, naomba nitafute tena, nitakuachia contact unitafute uje Ilala Bomba sokoni ukanioje pale kwenye kazi ni kwako. Yeah.
Ina maana ubingwa safari hii msimu huu mnataka sasa mchukue ubingwa tena.
Sio tuchukue tena, yani unbeaten.